Kama ambavyo nilikujuza jana kwamba nitaendelea kukujuza katika kurasa mbalimbali za viongozi, na leo naendelea katika ukurasa wa Instagram wa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Imekaa vizuri hii, twende sambamba. Ameposti picha ikimwonyesha yeye na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Pia ameweka na data hapa. Amesema kwa mustakabali tu. Namba 1. Bajeti ya TARURA ilikuwa bilioni 200 annual kwa 3 years, like bilioni 600. From 2021 mama akaiongezea toka bilioni 600 hadi trilioni 1.4, ni kama trilioni 4.2 in 3 years. Zimeenda kujenga barabara na madaraja mpaka vijijini. Namba 2. Mama alikuta MRI moja na CT scan mbili toka tupate uhuru. Wagonjwa mikoa yote walilazimika kwenda Dar es Salaam kupata huduma hizo. In 3 years ameweka MRI kila hospitali ya kanda na rufaa na CT scan kila hospitali ya mkoa. Mama anajali uhai wa Watanzania. Namba 3. Bajeti ya kilimo ilikuwa takribani bilioni 200 sawa na bilioni 600 kwa 3 years. Mama ameiongeza hadi trilioni 1 kwa mwaka, like trilioni 3 kwa miaka mitatu. Miradi ya umwagiliaji imetapakaa vijijini. Akaweka ruzuku za pembejeo kuwapunguzia mzigo wakulima. Amewainua wasio na kipato na kupunguza ugumu wa maisha kwa Watanzania. Namba 4. Mama ameongeza bajeti ya elimu kwa kuweka elimu bila ada kidato cha 5 hadi 6 na vyuo vya ufundi, mikopo ya elimu ya kati, vyuo vya kati na kuongeza idadi ya wanafunzi 70,000 waliokosa mikopo kwa miaka mitatu. Mama anajali Tanzania ya kesho. Namba 5. Mama amekamilisha miradi yote ya kimkakati na kuanzisha mipya. Bwawa la Nyerere lililokuta liko asilimia 37, kimsingi lilikuwa linaanza tu, sasa limekamilika, sasa over asilimia 97. Limeanza kutumika, ndiyo maana mgao wa umeme haupo tena. Ameipokea SGR ikiwa ndiyo inaanza sasa hivi. Kipande cha Dar es Salaam mpaka Dodoma kimekamilika kwa asilimia 97. Na wakandarasi wako kazini vipande vya Dodoma, Tabora mpaka Mwanza na Dodoma, Tabora mpaka Burundi. Alafu wapo wapumbavu wanataka tuache kazi hizi kubwa tuanze kujadili upumbavu wao. Hatutaruhusu upumbavu kuwa ajenda ya kitaifa, wala hatutaruhusu upumbavu kufifisha kazi nzuri na kubwa hizi za mama. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa fedha, ameandika mambo mengi sana. Wapo pia watu ambao wamecomment ujumbe huu ambao Waziri Mwigulu ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram. Kazi iendelee kwa kasi, wao wanasubiri wapate ajenda waongee, hawana jipya lolote. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana na Watanzania wanaona na wameelewa. Shabani Sajilo amesema binadamu ni wanafiki sana, hawatakagi kuona mema ya mtu na kuyasimulia akiwa hai, wanasubiri afe ndo aanze sifa za kinafiki. Amemmention Samia Suluhu Hassan aendelee kuchapa kazi. Mheshimiwa Rais, sisi Watanzania waungwana na tuliojaa uzalendo wa taifa letu tunaona kazi zako, tunazishuhudia live na hatutaacha kuunga mkono na kusimulia. Hatutaacha kuunga mkono na kusimulia kwa uwazi bila hofu tena, huku tukitembea kifua mbele kuwa tuna rais mchapakazi, msikivu, mwadilifu, mwenye mapenzi mema na nchi yake, tena wenye kutupenda mno wa Tanzania. Nyie wenye viroho vya korosho mkasage chupa mnywe, lakini 2025 Mungu akipenda tutachukua, tunaweka wa akamesheni Samia Suluhu Hassan mitano tena. Hizi ni baadhi ya comments ambazo Mwigulu Lameck Nchemba amezipata mara baada ya kuposti ujumbe mzito ambao amejitahidi kuelezea miradi ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa. Leo ameweka kwa data hapa, mojawapo ikiwa hii ujenzi wa barabara mpaka vijijini, hizi mashine za MRI pamoja na CT scan. Kaa karibu na Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, jukumu langu ni moja tu, Kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali, hata huku kwenye kurasa mbalimbali za viongozi mimi napita nazo.